Tumeishia pale Sister amefungiwa gerezani na mfalme yule sababu alionewana ni kama ameonyesha dharau mbele ya mfalme, hivyo mfalme kwa hasira akaamuru Sister afungiwe gerezani ili apate adabu kidogo. Kiuhalisia Sister hakumdhihaki mfalme ila alimpa swali dogo tu ambalo mfalme mwenye hekima anaweza kulijibu, ila mfalme yule akashindwa kujibu. Kwa aibu na fedheha akaamua kumkomoa Sister. Sister hakujali sana, alijua ni swala la muda mfupi tu, mfalme akishukwa na hasira tamwachia aende zake. Ile Sister yupo katika gereza ile anamuona mwanamke mmoja aliyedhoofika sana kuanzia mbili mpaka sauti yake. Mara ya kwanza Sister alimuogopa mwanamke yule sababu alikuwa anatisha sana. Ila Sister baada ya kukaa kwa zaidi ya dakika 30 uoga ukaisha, akaamua kumsemesha mwanamke yule, habari yako? Mwanamke yule bado yupo kimya. Sister akasema na kusalimia rafiki. Mwanamke yule akamwangalia, sasa wakawa wanaangaliana macho kwa macho. Sister akamuuliza mwanamke yule, sababu iliyokufanya uwe hapa ni nini? Mbona umedhoofika sana? Mwanamke yule akamwambia Sister, mimi nimekaa humu ndani kwa zaidi ya miaka 10. Sister akashangaa, miaka 10? Kosa gani ulilifanya haswa la kukufanya ukae humu kwa miaka mingi hivyo? Mwanamke yule akasema, hakuna kosa lolote nililolifanya, basi tu mfalme aliamuru niwekwe huku na hukumu yake lazima isikilizwe. Sister akauliza, lazima kuna sababu ya wewe kuwa humu na kwa nini haupo kwenye jela za wananchi, upo kwenye jela za kifalme. Kuna kipi haswa ulifanya mfalme akakufanyia hivi, huruhusiwi hata kuonana na watu? Mwanamke yule alianza tu kulia kwa huzuni sana, hakuongea chochote bali akasogea suhumu mbali kidogo na Sister, kuashiria hataki kufanya mazungumzo naye. Sister alielewa tu, alijua bado mwanamke yule hayupo tayari kuongea naye, hivyo akamwelewa, akampa muda akuwa tayari atasema mwenyewe. Huku mfalme yupo na jopo lake wanajadili, huyu Sister ni nani? Anawezaje kuja kwangu na kunikosoa mbele ya kadamnasi kubwa kama hili? Kwao kule inaashiria ni kama dharau kubwa sana. Mfalme akauliza, hebu kagua kwenye begi lake, amebeba nini humo? Walinzi haraka wanakagua kwenye begi, cha ajabu hakukuwa na kitu chochote. Mfalme, hakuna kitu. Mfalme akashangaa, akakumbuka Sister alimwambia kuna zawadi yako, na Sister aliashiria kama zawadi ile ipo kwenye begi lile. Sasa inawezekanaje begi likawa tupu? Kumbuka katika begi hilo kuna kile kitabu cha ajabu ambacho huwezi kukiona hivi hivi mpaka ruhusa ya mtu anayekisafirisha. Sister huku hana wasiwasi, ila anajua yumda wowote anaweza kutoka, ila hofu yake kubwa ilikuwa ni kwa yule mwanamke aliyemkuta mule selo. Mida ya jioni ameletewa chakula na walinzi, chakula kibaya na cha ajabu kweli. Sister kukiona kile chakula hakutamani hata kukisogelea. Mwanamke yule akamwambia, kula Sister, hakuna chakula kingine zaidi ya hiki. Hapa ndiyo paka kesho tena mida kama hii utaletewa tena chakula cha hivi. Sister kukiangalia kile chakula anatamani mpaka kutapika. Mwanamke yule anamwambia kula, usipokula walinzi wakiona haujala utapata adhabu. Basi Sister akawa anakula hivyo hivyo kwa kujilazimisha. Sister akamuuliza mwanamke yule, umekaa humu muda gani? Mwanamke yule akasema, nina zaidi ya miaka 12 humu ndani, sijaliona hata jua kwa miaka yote hiyo. Sister akamuuliza tena, kwani sababu ya wewe kuwa hapa ni nini? Mwanamke yule akaangalia chini akapata huzuni, kisha akamwambia, mimi nilikuwa ni mwanamke wa mfalme, nilikuwa ni mke halali kabisa wa mfalme, ila sikubahatika kupata mtoto. Siku moja mme wangu ambaye ndiye alikuwa ni mfalme wa hapa alienda vitani ila hakurudi. Aliuawa kwenye vita sababu sikuwa na mtoto yeyote, hivyo ufalme usingebaki na damu ya kifalme. Ingawa mimi nilikuwa ni malkia, ila viongozi waliungana kunipindua. Mdogo wake na mfalme ndio akafanikiwa kunipindua na kushika yeye madaraka. Ila hakuweza kuniua sababu ya heshima ya kaka yake, lakini pia hakuweza kuniachia sababu aliona naweza siku moja kuja kupindua ufalme wake, hivyo akaamua kunifungia humu, na lengo lake ni mimi kukaa humu maisha yangu yote mpaka nife. Sister alihuzunika sana baada ya kusikia hivyo. Zilikuwa ni tukio la kinyama sana tena kulifanya kwa mtu ambaye alikuwa ni malkia wa ufalme. Sister akamuuliza mwanamke yule, hakuna njia yoyote uliowahi kuifanya ili usiendelee kupata mateso humu ndani? Mwanamke yule akasema, nilijaribu sana ila nikashindwa. Nilishajaribu mpaka kutoroka ila nikakamatwa na nikavunjwa mguu. Waliniambia nikijaribu tena kufanya kitu kama hicho watanikata miguu na mikono. Sina njia yoyote ninayoweza kuifanya kutoka hapa. Nimeshapazoea sasa. Ni kama nyumbani, haya ndiyo maisha yangu sasa. Sister aliumia sana akamwambia, pole sana malkia, ila usijali, mimi nitakutoa hapa. Mwanamke yule alicheka na kumwambia, mimi sishitaji kutoka hapa. Hapa ni kwangu. Mwanamke yule kutokana na kukaa pale kwa muda mrefu mpaka akili yake ilikuwa imeshavurugika sana kwa kukosa moyo wala matumaini, hivyo alikuwa ameshakata tamaa kabisa kuishi kama watu wengine. Sister alifikiria atafanya kitu gani ili amsaidie malkia yule.
Alikaa kwa muda mrefu sana akifikiria ila bado hapati jibu. Hatimaye mida ya jioni wakaja walinzi wawili kama mwambia Sister, mfalme anahitaji kuongea na wewe. Basi wakamtoa Sister mule selo na kumpeleka hadi madhabahuni kwa mfalme. Ile Sister kufika akamuona mfalme alikuwa na hasira sana na yeye. Mfalme akamuuliza Sister, kumbe hadi uongo pia unao? Nilijua watumishi wa Mungu hamsemi uongo ila wewe ni muongo. Sister akasema, una maana gani mfalme? Mfalme yule akasema, ulisema una zawadi yangu na nilipoangalia kwenye bugi lako hakukuwa na kitu. Sister akasema, nilikuwa na zawadi yako endapo wewe ndio ungekuwa mfalme sahihi. Mfalme kwa ghadhabu akasema, unasemaje wewe? Kwa hiyo mimi sio mfalme sahihi? Sister akasema, hapana mfalme, sijamaanisha hivyo. Mimi ni msafiri ambaye naelekea kwa ufalme ambao sio huu. Sijamaanisha kwamba wewe sio sahihi, bali sio sahihi kwa zawadi yangu. Mfalme yule kwa tamaa akasema, sitaweza kukuruhusu wewe kutoka hapa mpaka zawadi hiyo uiache katika ufalme huu. Sister akashangaa kusikia hivyo. Mfalme yule akaamuru tena, mpelekeni huyu Sister Selo mpaka atakapokuwa tayari kunipa hiyo zawadi ambayo anasema anatakiwa kumkabidhi mfalme sahihi. Mimi nitamwonyesha kwamba ndiyo mfalme sahihi. Kweli Sister akarudishwa tena selo bila hata kujua kosa lake liko wapi. Huyu mfalme alijua kabisa kitu anachokifanya sio sawa, ila alitaka kufanya vile kwa mabavu ili aonekane kwa watumishi wake yeye ana nguvu na anaweza kufanya chochote anachohitaji. Mfalme yule amekaa anafikiria ni nini hiki ambacho sister hiyo yuko tayari kuweka maisha yake rehani ili akilinde. Akilini mwake alijua ni lazima kiwe ni kitu chenye thamani sana ambacho kitaweza kumwongezea kitu katika ufalme wake. Na kweli mfalme alikuwa sahihi sana. Endapo akipata kitabu kile cha ajabu kwa madaraka yake mabaya, anaweza kuwaumiza watu wengi wasio na hatia. Ila mfalme yule hadi sasa hivi hajui ni nini ambacho sister anacho. Sister huku yupo selo anafikiria atafanya nini, bado hapati jibu. Anajua kabisa endapo akimpa mfalme huyu kile kitabu cha ajabu anaweza kukitumia vibaya na kuwadhuru watu. Sister anafikira sasa atawezaje kutoka katika makali ya panga ingawa yeye ni dhaifu. Alikaa chini akifikiria mwanamke yule ambaye yupo naye katika selo ile akamwambia, Sister, huyu mfalme ni mfalme anayependa kufanya vitu kwa mabavu ili aonekane yeye ndiyo ana nguvu kuliko yeyote. Bora umpe kitu anachokitaka ili akuachie. Hawezi kukuachia kamwe kama hujampatia. Sister akasema, kamwe siwezi kufanya hivyo. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Sister atampa mfalme yule kitabu cha ajabu au la? Basi usiache kunifollow na kiandika season 4. Naitwa Montero.